Bana, hatimaye Diamond Platnumz ameweza kufunguka na ameweza kuelezea vizuri kabisa kuhusiana na sakata ambalo linaendelea this time huko mtandaoni kuhusiana na swala zima la wasanii wenye vocal Tanzania, na moja kwa moja kuna interview ambayo alifanyiwa Master J siku ya juzi hapa, na kuna maneno ambayo aliongea, na maneno haya ni kama alivuka mpaka kidogo na akamwongelea Alikiba kwamba hata Alikiba kwenye swala zima la kutumia vocal zake na kuimba live ni jambo ambalo halipatii kabisa. Lakini Watanzania walishangazwa sana kwa sababu kwa hapa Tanzania mtu ambaye alikuwa anasifiwa kwa vocal kali kabisa kwa hapa Tanzania, kwa mfano Alikiba alikuwa ni msanii wa kwanza ambaye kila mmoja anasema kwamba Alikiba ana sauti nzuri, anaweza kuimba vizuri kabisa live na mambo kama hayo. Hivyo watu wengi walishangazwa na maoni ya Master J kwamba Alikiba hajui kabisa kuimba, yeye ni mbana pua. Sasa moja kwa moja watu wengi walikuwa wanatamani kuona kwamba mtazamo wa Diamond Platnumz utakuwaje, kwa sababu kuna baadhi ya watu tayari washahojiwa na vitu kama hivyo, na kila mmoja anasema ya kwake kuhusiana na jambo hilo ambalo Master J amesema. Lakini kuna hii hapa video ya Diamond Platnumz ni ya nyuma kidogo, nahisi ni ya wiki kama 3-2 zimepita, na kwenye hii hapa video ya nyuma ya msanii Diamond Platnumz alikuwa anafunguka, na kuna huyu mtangazaji alimuuliza kuhusiana na utaalamu wa vocal na vitu kama hivyo. Sasa msanii Diamond Platnumz anasema kwamba sanaa sio vocal, unaweza ukawa na vocal nzuri kabisa na unaimba vizuri kabisa live, lakini unaweza ukawa ni mtu ambaye hauna mafanikio. Na moja kwa moja msanii Diamond Platnumz akaenda mbele akafananisha wasanii wakubwa kabisa wa Afrika ambao wana mafanikio makubwa lakini hawana vocal nzuri. Kwa mfano akasema kwamba Burna Boy ni msanii mkubwa sana Afrika, lakini si kama Burna Boy ndo msanii mwenye vocal kuliko wasanii wote Afrika. Lakini pia akasema Davido naye pia ni mtu ambaye anasikika sana, anafanya vizuri kabisa, lakini hana vocal nzuri. Na hakuishia hapo, akasema hata huyu msanii mwingine anaitwa Wizkid. Wizkid anafanya vizuri sana, lakini hiyo haimaanishi kwamba Wizkid ndio msanii mwenye vocal kuliko wote hapa Afrika. Hivyo msanii Diamond Platnumz anasema kwamba vocal haisaidii chochote, cha muhimu ni ubunifu na namna ambavyo unapeleka meseji yako kwenye wimbo ambao unaimba. Hivyo moja kwa moja hapa inamaanisha kwamba msanii Diamond Platnumz yuko pamoja kabisa na Alikiba na haungani kabisa na yale maneno ambayo Master J ameweza kuongea siku ya jana. Hilo ni jambo jema sana kwa sababu msanii Diamond Platnumz pia anasema kwamba yeye kuna muda anaweza akabana pua, anaweza akaimba vyovyote vile ili tu aweze kufikisha ujumbe kwa namna fulani, na hiyo ndio issue ya usanii na ndo mbinu mbalimbali ambazo msanii unaweza ukatumia na ukapata mafanikio mazuri kabisa. Sasa moja kwa moja sijajua hali ya Master J itakuwaje, lakini kwa jibu hili ambalo msanii Diamond Platnumz ametumia hapa ni wazi kabisa kwamba yeye haoni umuhimu wa kuwa na vocal nzuri sana na huku hauna mafanikio mazuri kama msanii. Na moja kwa moja msanii Diamond Platnumz amesema yeye haangalii kabisa mambo ya vocal, yeye anaangalia tu nyimbo gani iweze kumfurahisha shabiki, na hilo ndio jambo la muhimu sana. Hivyo kama Alikiba this time pengine alipata shida na akawaza sana kwamba huyu jamaa Master J anamchukuliaje alipomwambia ni mbana pua na vitu kama hivyo, basi Diamond Platnumz anamwambia Alikiba kwamba usiwaze kabisa, hili ni jambo la kawaida kabisa, na muziki hauhitaji vocal, muziki unahitaji mbinu na ujanja ujanja tu ili muziki uwe mzuri. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, nampa pole Alikiba kwa sababu inaonekana kabisa Alikiba alipagawa sana na maneno na of course yale maneno ambayo Master J alimwambia na vitu kama hivyo, aliwaza sana siku ya jana. Moja kwa moja tunamwambia asiwaze, ni jambo la kawaida kabisa. Mtangazaji anaitwa Hansi, hapo chini andika comment yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru na uwe na siku njema.